Yes, bana, wazungu wanakwambia welcome, Waswahili wanakwambia mambo vipi, Wazanzibari wanakwambia cheichei, lakini Wachina wanakwambia ni hao. Lakini timu ya wananchi, mashabiki wa Young Africans wanasema leo ndo leo, kivumbi na jasho ni key day, Aziz Ki day. Leo ndani ya dimba la Azam Complex wanakwenda kucheza mechi ya marudiano ya klabu bingwa barani Afrika hatua mkondo wa pili, ambapo walianzia ugenini wakapata ushindi wa magoli 2, na leo wapo wanawakaribisha Al_Merkhei. Young Africans yupo katika uwanja wake wa nyumbani. Nipo na shabiki wa Young Africans na kwenda kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo. Bana mzee, kwema?
Kama kawaida.
Bwana, mbona kama umepoa hivi kinyonge?
Sijapoa, siwezi kupoa. Leo sikukuu leo.
Mimi sioni wese.
Yaani leo Tanzania mzima leo ni sikukuu, ni timu ambayo, yani timu inacheza ambayo inajulikana duniani kote.
Siku yenu.
Kwa hiyo tunafuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo siku ambayo inacheza Yanga ni siku ya sikukuu. Simuona watu tayari sasa hivi hapa.
Shughuli zote za kisi, yani zote mmezisimamisha.
Shughuli zote zinasimama leo, hata kama ukiwa kazini bosi anakuambia nenda, kazi zitafanyika. Kweli umeona mapema tu watu tushajaa.
Yeah.
Kama kawaida, tuna jambo dogo.
Pengine sasa tu kwa haraka haraka mchezo wa kimataifa, mna mtaji wa magoli mawili, mmeanzia ugenini. Pengine mchezo huu unaona kutakuwa kuna ugumu kiasi gani?
Ugumu lazima uwepo kwa sababu na wao pia watatamani kwamba wapate nafasi ya kusonga mbele, lakini ndio hivyo, nyumbani washapoteza, wamekuja hapo kukamilisha ratiba tu. Yote kwa yote, najua kosi langu leo alitoniangusha. Nitaupiga mwingi, tunahakikishia kabisa wale Merrikh tunawasukumia mtaloni. Yaani sio kuwafunga tu, tunawasukuma moja kwa moja mazima, yani wakacheza wanakochezaga.
Taroni.
Ndio kitu ambacho tunakitaka sisi. Kwa hiyo kila atakayekuja kukutana na Yanga anatakiwa ajiandae kisaikolojia, kwa sababu hii Yanga sasa hivi kila timu tunakutana nayo wanasema mbovu. Kwa hiyo huyu Al_Merkhei leo nataka nimfunge, sio kumfunga tu, nataka nimzalilishe pia.
Zalilisha.
Yaani nataka nimzalilishe, maana kuna kufungwa na kuzalilishwa. Kwa hiyo mimi nataka nimzalilishe. Kama nyumbani kwake alichagua ule uwanja wa Kigali ndio kufanya uwanja wa nyumbani, nikampiga goli 2. Kwa hiyo hapa amekuja ameakanyaga. Hapa amekosa goli 3 kwenda mbele. Yaani tumemkosa goli 3.
Goli tatu.
Kwa hiyo amekanyaga waya. Yaani huwezi kwenda kwa fundi seremala kwa kosa kutoka na vumbi. Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kweli uende baharini ukose kutoka na shombo la samaki, yaani umekuja kwa Yanga ukose kupigwa. Yaani hapa tutampasua, ataenda nyumbani kwao, ataenda kuhadisia.
Sawa. Al_Merkhei michuano ya kimataifa amekuwa akishiriki kwa muda mrefu, amekuwa akiingia katika hatua makundi na hata kufika sehemu zinginezo. Young Africans ndio mmepata nafasi ya kwanza. Pengine hakutokuwa na hofu yoyote katika kwa sababu ndio mnaanza, pengine kutakuwa hamna hofu yoyote.
Hatuna hofu yoyote, lakini yote kwa yote kwamba wachezaji wanajua, yani wanajua namna ya kucheza hii michuano. Ukiachana kwamba wamekuja Yanga, hawajapata hiyo nafasi, lakini ndio tayari washafika kwenye hiyo hatua ambayo kwamba wanahitaji kupata nafasi ya kwenda mbele. Umeona? Kwa hiyo nina uhakika watapambana, watapambania timu yao kuhakikisha kwamba timu ikiwa inafanya vizuri na wao pia kwao ni furaha, kwa sababu watakuwa wanaonekana sehemu tofauti tofauti, sawa? Watakuwa wanaonekana dunia mzima, kwa sababu haya mashindano ni makubwa, haya mashindano ambayo yanafuatiliwa dunia mzima. Kwa hiyo kufanya kwao vizuri wachezaji ina maana na wao kuna na unafuu kwenye kazi yao, kwa sababu hii ni kazi. Yaani ukiachana kwamba na mambo mengine, hii ni kazi yao, kazi yao mpira. Kwa hiyo utakapofanya hapa vizuri, mwisho wa siku nakuta Aziz Ki anaenda Real Madrid, ni kawaida, ndio mchezaji, ndio kazi yake mpira. Umeona, unakuta jeza zimduka pale Morocco, mwanangu sana, anaenda kusajiliwa hata Inter Milan huko. Ndio maisha ya mpira. Kwa hiyo wao wanajua umuhimu wa hii mechi, umeona, na wanajua umuhimu wa haya mashindano, kwa sababu kibongobongo hapa sisi tushamaliza, hatuna mpinzani, nishaka kileleni. Sioni kama kuna timu nyingine ambayo mimi itanitia pressure kushuka kile.
Sasa bado muda upo.
Hakuna muda.
Wanasema
Mvua ya kwanza ndio kupandia.
yeah.
Mvua ya kwanza ndio kupandia.
Ya upande.
Ukifeli hapo tu basi. Kama mvua ya kwanza kupandia, mimi nimeanza kwenye ligi mtu nampiga goli 5 5 5 5, na naona kabisa mpaka mechi ya 8 kuna mtu nitampiga tena goli 5.
Wanasema bana ilikuwa timu yani dhaifu zile mbona unacheza nayo.
Hakuna timu dhaifu, hakuna timu dhaifu. Tushazoea maneno ya kushindwa. Hawa ndio wale ambao kwamba ingetokea tumefungwa nasema Yanga jamani inafungwa na JKT. Ndio hawa.
Kweli?
Kweli JKT ambayo ilikuwa imepanda daraja sijui nini. Kwa hiyo hayo ni maneno ya mkosaji. Sisi tunapiga back to back, sioni sababu mimi ya kushuka pale kileleni. Hakuna timu mimi ya kunishusha pale. Ndio nishaka. Labda tushipishane mechi. Hata msimu uliopita ndugu zangu walikuwa wanakaa kileleni kwa sababu ya kunipita mimi mechi. Yaani wao walikuwa wanacheza mechi nyingi kuliko mimi. Ndio walikuwa wanakaa kileleni. Bila hivyo msimu ulikuwa unaisha wao wakae kileleni. Kwa hiyo nimeshakaa kileleni, sioni sababu mimi ya kushushwa pale. Hakuna timu ya kunichallenge ni kunishusha pale nafasi ya pili. Msimamo utabaki vile vile. Hawa ndugu zetu wapambane na Azam. Azam wanaitaka nafasi ya pili, Singida anataka nafasi ya pili. Kwa hiyo wao watachagua wakae nafasi ya pili au ya tatu. Kwa hiyo hii ligi achana nayo, mimi nishamaliza huko.
Shamaliza.
Sasa hivi tunazungumzia klabu bingwa, kombe ambalo linafuatiliwa dunia mzima. Tumecheza fainali, wachambuzi uchwala wakasema fainali sio mafanikio, wakawa na discuss robo, robo ndio mafanikio. Mtu mwenye uelewa wa mpira hawezi kukaa kwenye kideo kuangalia robo fainali, lazima akae kwenye runinga kuangalia fainali ambayo imeshuhudiwa na rais wa CAF, ambayo imeshuhudiwa na rais wa FIFA, ambayo imeshuhudiwa na kina Samuel Eto'o duniani. Fainali, achana na robo. Yaani robo haifuatiliwi.
Fainali ndio inafuatiliwa jamani. Tunapozungumzia fainali tuzungumzie kwa herufi kubwa nyie. Yanga amecheza fainali sio jambo dogo. Zimekuwepo timu nyingi, timu 30 na kitu, zote zimetupiliwa mbali, imebakia Yanga na wale jamaa US Amja. Bila sheria tu za papatu papatu hizi. Mimi nilikuwa nabeba ndoo kwa sababu nimemgaragaza nyumbani kwake goli 1-0. Na hiyo timu ambayo kwa nasema dhaifu ndio timu ambayo imemfunga Halali goli 1-0 pale pale nyumbani kwao. Kwa hiyo unapozungumzia Yanga inaposhinda ugenini, tunatakiwa tuzungumzie kwa herufi kubwa. Hii Yanga ya sasa hivi ni Yanga ambayo hatari, ni Yanga ambayo inatakiwa tukielezea, inatakiwa tuchukue viti hapa na maji kabisa, tukae chini tuanze kuizungumzia. Ni Yanga ya hatari, ni Yanga ya Aziz Ki, Yanga ya Maxi Nzengeli, Yanga ya Pacome, Yanga ya DG Diarra. Hii ni Yanga ya hatari, alafu ni Yanga ambayo inaongozwa na rais kijana Engineer Hersi. Huyu mtu hatari sana, namuona sasa hivi kabisa ashaanza kupagawa na msimu ujao. Yaani msimu tushamaliza.
Naelewe.
Kashaanza kupagawa na msimu ujao, jinsi alivyokuwa na roho mbaya yule mtu. Kashaanza kupagawa. Kwa sababu sisi tupapatike na wachezaji wa online. Sijui mchezaji umempiga simu asubuhi tayari umeenda kumchukua Mbezi Beach, Mbezi kule kwa Magufuli. Sisi hatupapatiki nao.
Sasa hapo unamaliza nini hapo?
Ndugu zetu wanachukua wachezaji wa online, wanaenda kuwachukua kule Mbezi Terminal, hapo wanakuja kudanganya washabiki wao kwamba tumemuiba mchezaji sehemu fulani. Unachukua mchezaji ana vyuma mwili mzima, kweli una akili timamu? Mchezaji ana mwili mzima toka 2004 anahangaika. 2004. Yaani mimi niko hivi, mchezaji anahangaika. Eti nimekuja nimemwibia airport, umetuibia sisi airport. Uongozi wa engineer, wewe unaweza kuiba mchezaji? Yaani uongozi wa engineer huu hawezi mtu yoyote kuiba mchezaji, na tunamchukua mchezaji yoyote tunamhitaji. Kwa hiyo hivyo vitu tulikuwa tunavifanya ni trailer. Leo kuna mungi inapigwa hapa.
Movie hapo.
Kuna mungi inapigwa hapa la kufa mtu. Yaani ni mungi linalopigwa hapa lazima wakahadisi. Na kitu ambacho tunakitaka sisi Yanga, tunataka kuzungumziwa Tanzania mzima, ni ifike kipindi tunazungumziwa sisi peke yetu.
Kila unapopita Yanga.
Si umeona? Wiki mzima tunazungumziwa sisi.
Nyie.
Aziz Ki Day, Aziz Ki Day, na leo pia anazungumziwa. Wamesahau mambo yao ya kesho. Yaani kesho wanataka kwenda kucheza Mdumange. Kama sio Mdumange basi wanaenda kucheza bao. Maana michezo sasa hivi iko mingi. Kuna ndugu zetu wanacheza Mdumange, wengine wanacheza bao. Sisi ndo tunacheza mpira peke yetu. Football, ukitaka kuangalia football leo ambayo hauna panado pembeni, njoo hapa. Sio kama ile ya kesho. Unaangalia kuna panado pembeni, unameza panado ndo unashushia na maji. Hapa unaangalia leo unashushia juisi, unashushia popcorn safi, burudani.
Yeah.
Watu wanagongwa, inapelekwa, inarudishwa, yao yao jeshi katuliza, anauliza vipi?
Unawazuzua.
Yaani hii Yanga kutaka kuizungumzia hii. Naomba siku yoyote tukutane, tuandae sofa, tuanze kuizungumzia Yanga, tuchambue mchezaji mmoja baada ya mwingine.
Una yaani ni mengi.
Yaani tuna mengi sana na ndugu zetu wana mengi sana kujifundisha zaidi ya Yanga hii. Hii Yanga mabilioni. Hii Yanga mabilioni na mabilioni. Sisi hatujafanya, hakuna mchezaji wa mkopo hapa. Kama wale ndugu zetu wachezaji wana vyuma mwili mzima, hakuna mkopo hata mmoja.
Yeah.
Watu wamevunja mikataba hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa hii Yanga ambayo tunaenda sasa hivi inakaribia kufika mafanikio ambayo wanayataka engineer, hii Yanga hatari sana.
Kwa haraka haraka tukimalizia, pengine mchezo wa leo unaona magoli mangapi katika mchezo wa leo, lakini pia nani atakwenda kuwapa furaha nyinyi wananchi mkitoka hapa Chamazi? Basi kweli
Mchezaji yote ana haki ya kutupatia sisi furaha. Japo kwamba wananchi naona kabisa leo wamemwandama Azizi afunge.
Azizi nyinyi mnamwita mfalme wa Yanga.
Yaani wale leo wanataka Azizi yaani mfalme, yaani wachezaji wote ni wafalme kwa sababu sisi hatuna ile kumuimba mchezaji mmoja kama ndugu zetu. Sijui ndani kafu kafu, sisi tunaimba kikosi kizima. Yaani mashabiki wa Yanga naomba tupambane na kikosi kizima. Yaani kikosi lote la maangamizi tupambane nalo. Sio kumwataki mchezaji mmoja. Tunajua kweli uwezo tofauti, kila mchezaji ana perform na nafasi yake anayoipata na uwezo wake, lakini tuimbe kosi zima. Yaani kosi la maangamizi, ili kosi kama la nuclear tuliimbe lote. Kwa sababu tukiimba kikosi kizima na maana kila mchezaji anapambana, atajitoa kwa mwanga wote. Sawa, ili apambanie klabu yake. Kwa hiyo unaona kabisa wananchi leo wanatamani Aziz Ki aingie kambani, na inshallah kama hajafunga goli Azizi basi atatoa hata assist.
Ataingia. Atatoa assist.
Mwenyezi Mungu wa wote. Mungu wao ndo Mungu wetu sisi. Tunamuomba Mungu mmoja. Azizi atafunga na atatoa assist. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bila kumsahau Maxi Nzengeli, mwamba mtu mmoja hatari sana.
Tunakutakia.
Yule Pacome Zouzoua kishafika dei yake, nikienda saluni namwambia fundi, namwambia kinyozi, kinyozi kama kawaida kichwani, kashaelewa.
Kwa hapo wewe unaambia hela yote.
Yaani kashaelewa, nikamwambia kama kawaida kichwani, kashaelewa tayari. Kwa hiyo naona kabisa hii ni surprise, sio kwamba tunaifanya kitu ambayo baki tubaki kwamba mechi ijayo tena tunaandaa. Kamwe sasa hivi hapati shida. Kamwe anazungumzia mashabiki ambao wanajua football. Kitu ambacho nachomkubali Kamwe, tumempunguzia kazi kubwa ambayo anaifanya huyu ndugu yetu ya kuwadanganya watu, kwa sababu kuna vitu vingine nitakiwa kidogo, ukiwa shabiki wa Kolo nitakiwa kidogo akili kama isheki kidogo, uamini uongo kwa ukweli.
Sawa.
Kitu anachokifanya Kamwe sasa hivi hapati nguvu nyingi sana. Ali Kamwe, Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka, aendelee kukubless, aendelee kukubariki na aendelee kuvimba hivyo hivyo. Sasa hivi Ali Kamwe akiita place tu, wananchi kama kawaida, sisi tushaelewa.
Unajaza.
Tunajua anazungumzia nini kama kawaida nini. Tuna mechi leo, tuna mechi tarehe 4, tuna mechi sijui lini. Hapati shida sana ya kuongea mpaka koli na kauka naomba maji kushusha.
Mdogo mdogo tu wananchi. Sasa kama kawaida sisi tushamuelewa na anachozungumzia nini. Sasa anapata shida gani? Ali Kamwe hapati shida sasa hivi na anavimba na nenepa. Kwa hiyo uongozi sasa hivi tunaupigania uendelee kusimama vile vile, ukae kwenye reli kama kawaida. Yaani ukae kwenye reli. Sasa hivi sisi kila tunapotaka kujaribu hatuwezi kutoa. Labda wamsajili injinia na gari. Wasajili wale kama wana uwezo wasajili wale.
Yeah.
Lakini kama hawana uwezo watusubirie mpaka 2038, yani mpaka mama aseme bwana mimi natoka madarakani. Tutaka kuja kuweka rekodi sisi kwamba utawala wa mama Yanga peke yake ndio amechukua ubingwa. Ndio rekodi hiyo tunakuja kuweka sisi.
Kwa mnasema hii imeenda.
Hii imeenda Na imeishi.
Bado hajasema. Ndio, bado hajasema.
Imeenda na imeishi na bado hawajasema.
Mpaka waseme.
Mpaka waseme.
Yaani bado.
Yaani bado sana.
Oya, nilikuwa na moja kati ya mshabiki wa Young Africans Ali Yanga tukizungumza mengi zaidi ya kimichezo. Ibana, bado tupo ndani ya dimba la Azam Complex kubwa zaidi. Mashabiki pia tayari wameweza, kameramani inabidi tuonyeshe kidogo mashabiki walikuwa nje wakisubiria mageti yafunguliwe, lakini mpaka hivi sasa mashabiki wameweza kuingia, lakini wengine pia wanazidi kuingia. Mimi kutoka hapa katika dimba la Azam Complex bado tupo hapa, naendelea kuripotia matukio mengi zaidi kuelekea mechi leo ya Young Africans dhidi ya Al_Merkhei. Mechi hii inaanza saa 1 kamili usiku ndani ya dimba la Azam Complex kule hapa ndani ya Chamazi nje kidogo jijini la Dar es Salaam. Je, Young Africans kuondoka na ushindi wa magoli zaidi ambao mashabiki wameweza kutabiri? Wengine wametabiri kwamba ni matatu, wengine ni mawili. Nasema dakika 90 na ndiye hukumu na maamuzi katika mchezo leo. Umeletwa mwana michezo wako Eliwata Super Defenders wa kuniita Official Moto Msanoaji. Kule Instagram napatikana kama hivyo, Facebook pamoja na Twitter. Lakini kule Instagram, Facebook, Twitter tunapatikana jina moja la Mashishwi_TV. This is Mashishwi TV, the brand officer. Bado mashabiki wanazidi kuingia hapa ndani ya dimba la Azam Complex.